Ukienda kushiriki kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya rafiki yako, utampongeza na kusema 祝你生日快乐, tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa kwako. Matamshi yake kwa herufi za Kiswahili ni zhu ni sheng ri kuai le. Zhu ni kukutakia, sheng ri siku ya kuzaliwa, kuai le furaha. 祝你生日快乐。这是我妹妹，今天是她生日。Huyu ni dada yangu mdogo, leo ni siku ya kuzaliwa kwake. 这是 huyu ni 我妹妹 dada yangu mdogo, 今天 leo, 是 ni, 她 yeye, 生日 siku ya kuzaliwa, 她生日 siku yake ya kuzaliwa. 这是我妹妹，今天是她生日。祝你生日快乐。Nakutakia heri ya siku ya kuzaliwa kwako. 谢谢. Asante. Tunaposherehekea siku ya kuzaliwa huwa tunaweza kuwaalika marafiki zetu. Wakati huo tunaweza kunywa vinywaji au pombe, ambapo Wachina hupenda kuinua glasi na kusema 干杯. Tunywe. Gan bei. Baada ya kumalizika kwa sherehe, marafiki walipoagana na kuondoka, huenda unataka kukumbuka nambari ya simu ya rafiki mpya, unaweza kuwauliza 你的电话号码是多少? Nambari ya simu yako ni nini? 你的 yako, 电话 simu, 号码 namba, 是 ni, 多少 nini. Tunapotaja nambari ya simu, tunatakiwa kujua namna ya kuongea tarakimu kwa Kichina. Kwa mfano nambari ya simu 1234567 8, 1234567 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 祝你生日快乐. Tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa kwako. 干杯, tunywe. 你的电话号码是多少? Nambari ya simu yako ni nini?